Jamani, hapa mbona vitu bei rahisi? Fungu lote hili 500. Haya, mfuko ananiletea yule dogo pale, sijui yani hata uniwekee mafungu mangapi, maana natamani hizi zote. Na hoho 500 na zenyewe na nipe mafungu matano. Haya matano nakwambia.
Mashikamo.
Maraba
Nakubebea.
matano, hamna shida. Hoho niweke mawili. Haya, naomba chenchi.
Unataka mangapi jumla?
Haya, niwekee hayo yaliyokopa hapo na bamia. Umekosa hela.
Wale yote manne.
Bamia mafungu 4. Shilingi ngapi inakuwa?
Hayo mangapi nimeweka?
Haya matatu.
Sasa hii nyongeza hiyo.
Haya, asante.
Hapo inakuwa 1500 kwa 2000, 1500.
Hizo nyanya chungu bei gani?
500.
Naomba fungu moja basi. Asante kaka. Miaka mingapi?
15.
15. Mbona usome?
Wanasoma nyumbani kuna shida, mama mlemavu, yani afanye kazi yoyote,
Shida gani? Mlemavu wa nini? Wa
yani kichwa, mgongo, yani miguu anatembea, lakini hawezi kutembea sana kwa sababu akitembea sana miguu inavimba, yani miguu inavimba, au hawezi kujitwisha kitu, hawezi kukaa kwenye jua, yani akikaa kwenye jua ni vile vile kichwa kinamgonga.
kichwa na mgongo, miguu anatembea. Kwamba hujasoma kabisa au umesoma ukaacha?
Nilisoma nikaacha
Umesoma ukaacha? Umeacha darasa la ngapi?
form 1.
Form 1. Kwa nini ulikuja kuishia form 1? Mazingira yalikuwaje ya nyumbani? Umeweza kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba mpaka form 1. Kwa nini umekuja kuachia form 1?
Kwa sababu kuachia form 1 ni yale matatizo nimekwambia mara ya kwanza, kwa nyumbani kuna shida, yani hapa ninatakiwa nije hapa kufanya kazi nipeleke hela nyumbani haya tupate nani ya kula nyumbani, riziki ya kula
Kwamba ukitoka shule ulikuwa unakujaga sokoni? Ulikuwa ukitoka shule unakuja huku sokoni?
yani hapo nilipoacha ndipo nimeanza kuja hapa sokoni. Hapa sokoni mimi nilikuwa nakuja tu mama akiniagiza,
Alikuwa unakuja ukiagizwa na mama.
nikiagiza hapa na mama.
Mama alikuwa anajishughulisha na nini kwa kipindi hiko ambacho hujaacha shule?
Kipindi hicho alikuwa anafanya uwakala kusajili, au kusajili kaka ndio alikuwa amemfundisha, kaka ndio alikuwa anasajili, akamfundisha. Yani sasa huo ugonjwa wake ndio ulimfanya aache, sasa hivi anakaa nyumbani.
Yeye kaka anafanya kazi gani?
Kaka yeye wakala anaweka nani screen protector kwenye nani kwenye simu au nani stickers.
Sasa kaka yeye hawezi kupambana uka nini ukarudi shule?
Kaka mdogo wangu ndio anampambania, na yeye alikuwa anataka kunisaidia niweke tuition, lakini sema tu hela kuzitafuta nipeleke tuition ndio shida.
Okay. Lakini unatamani kurudi shule?
Kutamani kurudi shule nataka, kwa sababu bila kusoma maisha yanakuwa magumu. Ukisoma ndio maisha Yaani maisha ya mbele ndio taishi vizuri, kwa sababu ukiwa umesoma ndio unapata faida kwa mbele na yaani na watoto wako watayokuja watasema baba akiwa nani kijana alifanya vitu vizuri sana.
Hii mifuko ni ya nani?
Hii mifuko ya kwangu nauza.
Mtaji ulipata wapi?
Mtaji mama ndio mtaji, kaka ndio kanipatia mfuko mtaji. Niwe nauzauza niwe napata kahela.
Unauza hii mifuko unapata shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku naweza kupata kama 2000 au 3000.
Hiyo ni faida au ni ukiuza, yani ndio hela ulouza?
Nikipata wateja. Hela niyouza kwa mfano hii mfuko nani tunauza na 2000. Sasa kwa nani tuna faida ni 2500 hapo faida.
Faida ni 2500. Hiyo 2500 ukiipata unafanyia nini?
Hiyo 2000, hiyo 1500 nampatia mama. Kama hapa mimi hapa sirudi kula, naenda hapa kama kwenye nani pale pembeni nanunua supu na kula hadi hapa narudi jioni kama saa 1 huko nyumbani.
Kwa hiyo kila asubuhi ni mpaka jioni. Jioni ndo unaenda kula nyumbani. Hiyo 1500 unamtosha mama au kaka naye anampa?
Na kaka anamsaidia kidogo, anampatia.
Mdogo wako yuko darasa la ngapi?
Mdogo wangu bado yupo chekechea, bado anasoma chekechea.
Lakini kaka ndo anamsomesha. Tunaweza kwenda kwa mamako kwenda kumuona?
Tunaweza kumhoji sasa.
Na shule uliokuwa unasoma tunaweza kwenda?
Tunaweza kwenda, lakini tatizo mwalimu wangu hayupo sasa hivi, walimu waleta wengine. Anifundisha alienda anasome anani anasomesha huko nani Kaindege huko.
Ah, lakini shule si ipo?
Shule ipo.
Mi nataka tuende huko kote nikamuone mama, tuone jinsi gani na mama naye tutamsaidia, alafu tuende na shule tujue kama utapata nafasi ya kurudi tena shule. Sawa.